Tumejifunza ID pamoja na hizi class selectors tofauti tofauti ili tuweze kuzielewa, lakini haimaanishi kwamba hatuwezi kuzicombine. Hizi zinaweza zikawa combined na it's very powerful kwa kweli. Yeah. Sasa hebu tujifunze. Lengo letu hapa ni kuona tu kwamba inawezekana kuwa combined. Na naweza nikawa natumia mifano ambayo ni silly ambayo inaweza isiwe mifano mizuri sana, lakini lengo langu mimi ni kwamba wewe ujue kwamba tunaweza tukazi combine hizi. Unaona? Yeah. Alafu kwenye projects, ile project ya mwisho tutakayokuwa tunaifanya ndio tutakuwa na mifano ambayo sasa ni real life practical examples. Yeah. Kwa hiyo hapa labda tuseme tuwe na ID, si ndio? Yeah, tuwe na ID, alafu hiyo ID iwe labda ni title, alafu tu save. Yeah. Kwa hii H2 itakuwa na text blue, si ndio? Lakini kama kuna sheria sasa kwenye ID ya title, nao pia zitakuwa applied, unaona? Lakini pia vile vile tunaweza tukawa na labda hii iitwe ni uppercase. Na tuwe na class inaitwa uppercase, unaona? Yeah. Sasa kwa kumbe tuna uwezo wa kucombine H2 element, tunaweza tukacombine ID, tukacombine na class, lakini pia hata kwenye class tunaweza tukawa na multiple classes. ID ni moja, kwa hiyo inakuwa moja, ila class tunaweza tukawa na multiple classes na tunaacha tu nafasi. Unaacha tu nafasi, unaandika class yako, unaacha nafasi, unakuja class nyingine. Yeah. Sasa hebu tutoe sheria ya title na tuwe na sheria ya uppercase. Alafu tuone kitakachofanyika ni kitu gani. Yeah. Kwa hiyo hapa niweke tu tukitaka kuandika ID, kama tunavyokumbuka tunatumia alama ya reli, alafu tutakuwa ni title. Alafu hapa tunaweza tukabadilisha font size, labda sans font size, tuseme labda hii ni 32 pixels, alafu tusave. Umeona imekuwa kubwa kidogo hii. Kwa nini? Kwa sababu ijapokuwa inatumia blue, ile class ya text blue, na imeendelea kuwa blue, lakini sasa kwa sababu yenyewe ina ID ya title imekuwa kidogo kubwa kuliko zingine, kwa maana tuliweka sheria ya font size 32 pixels. Yeah. Lakini pia vile vile hapa tuliweka na class nyingine tukaita uppercase. Unaona kwamba ni ifanye maneno ya makubwa. Actually herufi ziwe ni herufi kubwa. Sasa herufi kubwa tunaweza tukaziachieve kwa kutumia text transform. Umeona? Text transform alafu tunaandika uppercase. Tukiandika hivyo, yeah, tunaona kwamba kumbe sasa hii H2 kwa sababu inatumia ID ya title, ina maana ita implement zile, itakuwa affected na zile sheria za kwenye title ambazo tumezidefine hapa. Font size yake imekuwa kubwa kuliko na hizi zingine, ijapokuwa zote ni H2. Lakini pia vile vile kwa sababu hii H2 ina class ya text blue, ndio maana unaona text yake ni blue hapa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya class ya text blue kuna sheria inayo affect color kuwa blue. Mwisho kabisa kuna hii uppercase iko hapa. Hii ni class tumeandika. Kwa nini ni class? Kwa sababu tumeandika ndani ya neno class hapa humu ndani. Kwa hii ni class tumeidefine wenyewe. Unaweza ukaibadilisha ikawa ni herufi kubwa, si ndio? Ikawa herufi kubwa hivyo. Sasa hii herufi kubwa tuichukue tuiweke hapa sasa. Baada ya uppercase iwe ni herufi kubwa. Hatuachi nafasi, tunatumia dashes kama hivi. Yeah. Kwa tukisave hapa utaona hii yamebadilika imekuwa ni herufi kubwa. Yeah. Ina maana kwamba hata hii text red na uwezo wa hii text red ya mwisho na uwezo wa kuiongezea hapa, nikasema hebu iwe ya herufi kubwa. Unaona? Nikisema iwe ya herufi kubwa tayari nayo imebadilika imekuwa ya herufi kubwa. Yeah. Ndio maana nimesema kwamba classes ni very powerful. Yaani huyu ni bwana mkubwa katika designing, huyu classes. Yeah. Huyu ni bwana mkubwa katika designing na tutamtumia sana hata ukienda kwenye frameworks kama Bootstrap au Tailwind, tutaigusa sana Tailwind ya huko mbeleni kwenye courses zingine za CSS. Yeah. Kwa text hizi, I mean hizi classes ni very powerful. Yeah, ni very very powerful.